Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari ya uzima, unaifuatilia masomo katika ukurasa huu wa YouTube wangu Mwalimu Erick Alistide. Na leo kwa neema ya Mungu namshukuru, nimekuletea somo linalosema nguvu ya imani, nguvu ya imani. Na katika maisha tulionayo haya, huwezi ukafanikiwa kama hauna imani. Na imani zimejengeka katika maeneo mbalimbali. Kuna watu ambao imani yao wameijenga kwa Mungu, lakini pia kuna watu imani yao wamejenga kwa shetani, na kuna watu imani yao wamejenga kwa watu, na kuna watu imani yao wameweka kwenye vitu. Sasa katika haya makundi manne, wako ambao nimesema imani yao wameweka kwa Mungu. Maanake ni watu ambao wanaamini ya kwamba bila Mungu hawawezi kufanikiwa, bila Mungu hawawezi kupiga hatua, bila Mungu hawawezi kuvuka, bila Mungu hawawezi kuona ushindi. Lakini pia kuna wengine ambao wanaamini ya kwamba pasipo uwepo wa shetani kwenye maisha yao hawawezi kufanikiwa. Hawa ndio wale ambao wanaabudu mizimu, wanaabudu wachawi, wanaabudu waganga. Lakini pia wako aina ya tatu ambao wao imani yao wameweka kwa watu, yaani maanake hawamtegemei Mungu, wao wanategemea watu. Wanategemea watu. Wengine wanaamini kwamba pasipo watu fulani hawawezi kufanikiwa. Wanaamini ya kwamba pasipo uwepo wa watu fulani hawawezi kufika katika level fulani za maisha. Sasa lakini pia watu wengine wanne ni wale ambao wanaamini kwenye vitu, kwamba ili aweze kufanikiwa lazima apate kitu fulani, ili aweze kuwa na furaha ya maisha lazima apate kitu fulani. Anaamini ya kwamba pasipo uwepo wa kile kitu hawezi kuvuka, hawezi kuona viwango fulani vya maisha. Sasa katika somo hili la siku ya leo ninalokufundisha ambalo linasema nguvu ya imani, tutaongozwa na kile kitabu cha Waebrania 11 mstari ule wa kwanza, na maandiko yanasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa imani yako ipo kwenye nini? Lakini siku ya leo nataka nikwambie kitu kimoja. Toa imani yako katika maeneo matatu, acha imani yako katika eneo moja, na eneo lenyewe ni Mungu peke yake. Weka imani yako kwa Mungu, kwa maana kama utategemea Mungu hakuna ambacho kitashindikana katika maisha yako. Lakini kama ukitegemea watu, kuna sehemu watashindwa kukuvusha. Ukitegemea shetani, kuna sehemu hawezi kukufikisha. Ukitegemea marafiki zako, ukitegemea mali, haviwezi kukupa matokeo chanya. Kwa hiyo nachokusihi siku ya leo ni kwamba imani yako ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo unapokuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa yasiyoonekana kivipi? Maana yake yasiyoonekana kwa macho. Kuna watu ambao Mungu anawaambia nitakuvusha eneo fulani, lakini wao wanasubiri mpaka waone. Sasa kama wanasubiri waone, ndio maana ni rahisi kuingia katika imani nyingine tatu ambazo nimezisema: imani ya kuamini kwa shetani, imani ya kuamini kwa watu, imani ya kuamini kwenye vitu, kwa sababu wanashindwa kuwa wavumilivu katika Mungu. Wanataka akisema Mungu nitakubariki, wanataka mabaraka wayaone katika wakati huo huo waliopo, kitu ambacho sio kwamba wakati mwingine inawezekana ukijiangalia kwa sasa hauko vile, lakini unakuwa na matumaini kwamba ipo siku utafika katika vile viwango ambavyo ulitarajia kufika. Sasa katika eneo hilo, kusoma kitabu cha Waebrania sura ya 11 ukienda mpaka mstari ule wa 6, maandiko yanasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo mtu ambaye anamwendea Mungu, kama umechagua kumwamini Mungu, lazima uamini kwamba yeye yuko na hakuna jambo ambalo anaweza kukunyima na hakuna jambo ambalo hawezi kutenda. Amini ya kwamba Mungu anaweza kufanya mambo yote. Sasa katika maisha tulionayo kuna mambo yanaweza kuangusha imani yako, na jambo la kwanza ni changamoto za maisha, majaribu. Katika maisha tulionayo, majaribu, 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 majaribu. Tumeona watu wengi katika Biblia, maandiko matakatifu wameelezwa. Kuna mtu anaitwa Daudi, tunamfahamu. Daudi alipokutana na changamoto ile ya maisha kwenda kumpiga Goliati, imani yake aliiweka kwa Mungu. Lakini pamoja na kuweka kwa Mungu, kuna mfalme Sauli ambaye yeye hakuamini vile ambavyo Daudi aliamini. Sasa hii inatuonyesha kwamba changamoto za maisha zinaweza zikashusha imani yako. Changamoto za madeni, changamoto za masomo, changamoto za biashara, changamoto za ndoa. Sasa usipokuwa makini na hizo changamoto, utajikuta unatoa jicho lako kwa Mungu na unaweka jicho lako kwenye changamoto. Mwisho wa siku unashindwa. Lakini kitu cha pili ninaweza kusema ni maneno ya watu kuhusu maisha yako. Watu wanasema nini kuhusu maisha yako? Kuna watu watakwambia huwezi, kuna watu Watakutathmini kwa vile wanavyokuona, mavazi yako, mwondoko wako, maneno yako. Pengine unavaa mavazi ambayo hayavutii, ni mazuri lakini hayavutii. Wao wanataka wakuone huko smart, lakini uwezo wako kwa wakati huo haukuruhusu. Sasa kwa kutazama kwa nje wanaweza kaua kile kilichoko ndani kwa kukuambia maneno ambayo hawezi. Ukiwaambia kesho nitanunua gari, lakini ukikuona leo huna gari, pengine hata baiskeli huna, utajikuta unakata tamaa ya kuendelea kupambana ukiamini ya kwamba huwezi. Sasa kuna maneno ambayo pengine unaweza ukatamkiwa yakaua imani yako kwa Mungu. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana. Uwe makini sana. Daudi alitamkiwa maneno. Unaposoma kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari ule wa 4 mpaka wa 11, unaona pale Daudi alipokwenda kumpiga Goliati, Sauli alimwambia huwezi kushindana na Mfilisti huyu, maana amekuwa mtu wa vita toka akiwa bado mtoto mdogo. Sasa lazima uangalie maneno ambayo unatamkiwa. Maneno gani umetamkiwa na wazazi wako, umetamkiwa na marafiki zako, umetamkiwa na watu wako karibu, pengine yameua imani yako kwa Mungu. Kwa hiyo siku ya leo hakikisha maneno unayotamkiwa yasikutoe katika imani yako kwa Mungu. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kufanya kuua imani yako kwa Mungu ni kutokusoma neno la Mungu na kufanya maombi. Maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Marko 14:38 kwamba kesheni muombe msije mkaingia majaribuni, roho ilaza lakini mwili ni dhaifu. Kwa hiyo unapokuwa uombi, unapokuwa usomi neno, tafsiri yake ni kwamba nguvu za kiroho zinakuwa hazipo. Kwa hiyo imani yako haiwezi kuwa thabiti, kwa sababu kwa neno la Mungu ndiko ambako unajua ahadi, unajua Mungu anakuwazia nini, unajua Mungu anataka nini, unajua Mungu anahitaji nini kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo kama hausomi neno la Mungu, kama haufanyi maombi, tafsiri yake ni kwamba utakuwa mwepesi wa kuingia kwenye majaribu. Mwisho wa siku utakata tamaa na hautaona kuvuka. Kwa hiyo imani na uwezo wa kukufikisha katika mafanikio ambayo unatarajia. Sasa ombi langu kwako katika siku ya leo, imani yako ulio kwa Mungu, hakikisha ya kwamba haitikiswi na kitu chochote, hakikisha ya kwamba haiumbishwi, hata kama maisha yatakuwa vile ndivyo sivyo, lakini kama unasoma neno la Mungu, unaomba, kama hauruhusu maneno ya watu yasemwe juu yako, naamini ya kwamba utaweza kupiga hatua kubwa sana kwenye maisha yako, na sababu nyingine ambazo nimekutajia katika makala hii. Kwa hiyo nachokusihi, nachokuomba, hakikisha ya kwamba imani yako isivurugwe. Imani yako ambayo unayo kwa Mungu ina uwezo wa kufanya matokeo makubwa sana sana sana. Usitembee kwa kuona, tembea kwa kuamini, tembea kwa kuamini. Lakini fanya kazi kwa bidii, jitume, muombe Mungu. Mimi naamini kuna siku utapiga hatua na hautakuwa kama ulivyo. Ushindi wako ni ushindi wa Mungu. Ushindi wako ni ushindi wa Mungu. Kwa hiyo wewe kama unamwamini Mungu, weka imani yako kwa Mungu. Usiruhusu mazingira unayopitia, majaribu unayopitia yaue imani yako. Usiruhusu hali ulionayo iwe imani yako. Usiruhusu matatizo ulionayo yaue imani yako. Usiruhusu changamoto za masomo ziondoe imani yako. Usiruhusu tatizo lolote ambalo linakupata liondoe imani yako kwa Mungu. Hakikisha katika tatizo hilo, katika mazingira hayo, bado unamtumaini Mungu, bado unamwamini Mungu, bado unaamini ya kwamba Mungu anaweza kukusaidia. Na mimi ninakuombea ya kwamba katika magumu yako imani yako isiteteleke, na kuombea Mungu akuongezee imani, maana nguvu ya imani na uwezo wa kukufanya ushinde hata katika eneo ambalo hauoni ushindi, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Nami natamka baraka kwa ajili yako. Mungu akutetee, Mungu akuvushe katika jina la Yesu Kristo. Imani yako isiteteleke juu ya Mungu. Hata kama unapita kwenye kipindi kigumu, mwamini Mungu. Hata kama unapita kwenye changamoto, mwamini Mungu. Hata kama mazingira hayako vile ambavyo ulitarajia, mwamini Mungu. Mimi ninaamini katika Mungu, na mimi ninakusia kwamba muamini Mungu, kwa maana Mungu anaweza mambo yote. Muamini Mungu katika Yesu Kristo. Mimi naamini utavuka na zaidi ya kuvuka, hata kama mazingira yanakataa, lakini wewe muamini Mungu. Hata kama marafiki wanakataa, wewe muamini Mungu. Hata kama ndugu zako hawaamini kile ambacho unakiona, wewe kiamini, kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe na yuko tayari kukushindia na kukutoa katika tabu zako. Kwa hiyo ni wewe kuweka jicho lako kwake na si kuweka jicho katika matatizo. Ninakushukuru kwa kuwa nami Mwalimu Erick Alistide. Naamini kuna kitu umekipata katika somo hili la siku ya leo. Mungu akubariki sana. Nguvu ya imani inaweza kukufanya ufike pale ambapo Mungu anakusudia ufike. Kwa hiyo muamini Mungu, usiruhusu imani nyingine ziumbishe imani yako katika Mungu, kwa maana Mungu anakuwazia mema, yeye pamoja na wewe katika kila hali. Endelea kubarikiwa. Asante, tukutane tena wakati mwingine. Endelea kubarikiwa, tukutane wakati mwingine. Amen.